Niliaibika.
Siku ambayo ilikuwa iwe ya furaha ikageuka kuwa ndoto mbaya isiyosahaulika. Mbele ya ndugu, marafiki na dunia, aliingoja akiwa amevaa shera nyeupe, moyo wake ukiwa na matumaini, lakini alichokingoja hakikutokea. Maitri Mangala aliachwa peke yake, tena ikiwa ni siku ya harusi. Hii siyo tu stori ya maumivu, bali ni safari ya kupona, kusimama tena na kueleza ukweli usiowahi kusimuliwa. Karibu ndani ya chaneli yetu ya BongoVibe, na hiki ni kipindi cha The Deep Side kutoka hapa BongoVibe. Msimuliaji wako ni mimi Gabi Official, nikikuletea hii story ya huyu mwanadada ambaye nataka ufahamu jinsi ambavyo aliweza kupitia maumivu mazito, maumivu yasiyosahaulika katika maisha yake ambayo mpaka leo hajawahi kusahau, kuhusu tukio ambalo lilishawahi kumpata kwenye maisha yake la kuachwa siku ya ndoa, huku akiwa amedanganywa vingi zaidi bila kujua. Ungana na mimi mwanzo mpaka mwisho wa hii video ukapata kufahamu ukweli wote juu ya histori aliyopitia Maitri Mangala, lakini bila kusahau tumia sekunde moja kubonyeza neno subscribe hapo chini ya hii video ili uwe wa kwanza kutokukosa video zinazofuata katika episode zijazo.
Ilipofika hiyo masaa hapo ndio alienda off. Wakipiga simu haingii.
Jina lake kamili anafahamika kama Maitri Mingala. Ni mama wa watoto watatu, lakini watoto hao hawana baba bali wana mama peke yake. Maisha yake ni magumu sana tangu kipindi ambacho alikuwa na miaka 14 tu, pale ambapo wazazi wake waliweza kutoweka. Maisha yake yalianza kuwa magumu huku akiwa mtu asiye na future, ndoto zake zote zikiwa zimepoteza, kwani hakuna ndugu yoyote aliyethubutu kumchukua na kumlea na kumpa matunzo ambayo yangeifanya kesho yake kuja kuwa bora zaidi, bali alizama mtaani, kitu kilichopelekea kukutana na mazingira na changamoto ngumu zaidi katika maisha yake. Maitri Mingala alikuja kukutana na mwanaume mmoja ambaye aliahidi kumuoa. Walikaa kwenye mahusiano kwa takriban miaka kadhaa na wakafanikiwa kuzaa watoto wawili, lakini huyo jamaa kumbe haikuwa riziki yake. Aliweza kumkimbia na kumwacha Maitri Mingala akiwa peke yake na malezi ya watoto yote yakiwa juu yake. Hakuweza kukata tamaa, kwani wakati huo aliona kabisa kwamba hana cha kupoteza, hivyo aliona chochote kinachoweza kuja mbele yake anaweza kukifanya ili tu aweze kupata pesa za kukidhi mahitaji yake. Lakini kibaya zaidi ni kwamba katika kazi ambayo alikuwa ameipata iliyokuwa inamuingizia kipato, Maitri Mingala aliweza kufukuzwa na kubaki nyumbani akiwa ni mtu ambaye ni jobless. Lakini katika pitapita zake mitaani alikuja kukutana na bidada mmoja ambaye yeye alikuwa ni nesi. Aliweza kumuunganisha katika baa fulani hivi anafanya kazi, na hapo ndipo ambapo kidogo aliweza kupata pesa za kulipa kodi. Maisha yalizidi kubadilika na kuwa magumu zaidi, na kama ambavyo tunafahamu kazi za baa huwa zina changamoto nyingi. Maitri alijikuta mtu wa kulewa sana na akasahau mpaka familia yake kwamba ilikuwa inahitaji malezi, kwa sababu alikuwa ameshaachwa tayari na mwanaume wake. Na kibaya zaidi katika maisha hayo yote, hakuwahi kuwaza kwamba siku moja angekuja kuingia kanisani. Lakini siku moja aliweza kupata moyo fulani hivyo kwamba ni kama vile alitamani kwenda kanisani, basi moyo ukamtuma kwamba aweze kwenda kanisani, na yeye akaona hana ajieze. Aliweza kwenda kwenye moja ya kanisa na kusali. Alipokelewa vizuri sana na waumini wenzake pamoja na pasta. Lengo lilikuwa ni kuweza kuendesha maombi ambayo angeweza kubadilisha maisha yake na kuweza kutengeneza taswira mpya ya maisha yake kiroho zaidi, kitu ambacho alifanikiwa kwa namna moja ama namna nyingine, na baadaye kiliweza kubadilisha maisha yake, akawa ni mtu wa dini tena. Maisha yaliendelea huku akiwa ni mtu wa kumwomba Mungu aweze kumbadilishia maisha yake, lakini siku moja muujiza uliweza kutokea, kwani akiwa anapitapita zake Facebook aliweza kuona jamaa mmoja hivi akiwa amemtumia text message. Jamaa huyo alijitambulisha kwamba yeye ni askari na ana nyumba nzuri sana nyumbani kwao, lakini pia maisha yake sio haba. Lakini wakati huo Maitri aliona kwamba hawa watu wanaweza wakawa ni matapeli tu, hivyo aliweza kumpotezea. Lakini kadri siku zilivyozidi kwenda, yule jamaa hakuchoka kumtafuta Maitri Hata Maitri alivyoacha kujibu meseji zake, lakini bado jamaa alionekana ni mtu fulani hivi aliyekaza sana na kuendelea kumtafuta bila kuchoka. Ndipo ambapo Maitri aliona kwamba kwa sifa ambazo jamaa amekuwa akijinadi katika mtandao wa Facebook, basi ngoja amkubalie, kwa sababu huenda ikawa ni ndoto yake inaenda kutimia. Walipanga mpango wa kuonana na kukutana, na mwisho wa siku maisha yalianza, huku jamaa akiwa anamwahidi kwamba maisha yao yatakuwa mazuri, na sio tu alikuwa anataka kudeti naye, bali alikuwa anataka aweze kumuoa kabisa ili kuweza kuokoa ndoto zilizokuwa zinaenda kufa za Maitri. Ingawaje Maitri alikuwa na watoto wawili, lakini huyo jamaa alisema kwamba yeye wala hata hajali, bali atasimama na Maitri katika maisha yake na mwisho wa siku mambo yatakuwa mazuri. Lakini wakati huo Maitri baada ya kuwa amerudi katika upande wa Mwenyezi Mungu, yaani baada ya kuwa anahudhuria kanisani, alikuwa amepata sasa nguvu pamoja na kazi mpya ambayo ilikuwa inamuingizia kipato, kitu ambacho hakuwa amekipata before. Huo ulikuwa ni mwanzo wa maisha mazuri ya Maitri. Kidogo familia yake ilikuwa inapata mahitaji muhimu, kitu ambacho hata huyo jamaa alivyokuja kwenye maisha yake alikuwa ni mtu fulani hivi ambaye aliamini kabisa kwa kazi alionayo wangeweza kuongeza kipato na kuishi maisha ya luxury zaidi. Alikuwa anaonyeshwa picha za nyumba ambazo huyo mwanaume alikuwa amemwambia kwamba alijenga huko nyumbani kwa mama yake, kitu ambacho kilimfanya Maitri aamini kabisa kwamba pengine huyu jamaa anaweza akaja kuokoa maisha yake. Lakini vitu vingine ambavyo jamaa alikuwa anamwahidi Maitri ni kwamba yeye alichukua mkopo mkubwa tu ambao aliutumia kuweza kumjengea mama yake nyumba, hivyo ana mpango pia baada ya wao kuweza kufunga ndoa wakaishi katika nyumba nzuri zaidi ambayo atamhamishia Maitri huko baada ya kuwa amefunga ndoa. Maitri katika pesa zake alizokuwa anazitafuta, huyo jamaa alikuwa anamwambia kwamba aweze kumpa kwamba siku moja wakija kufunga ndoa maisha yatakuwa ni mazuri, kwani hizo pesa ambazo jamaa alikuwa anamwomba Maitri zilikuwa ni kwa ajili ya kurudisha katika lile deni ambalo alikuwa amelikopa. Maitri hakuwa na shida, kwani mwanaume huyo alikuwa ameshatambulishwa tayari mpaka kwa pasta, na aliahidi pia mpaka kwa pasta kwamba huyu mwanamke ataolewa na yeye. Hivyo Maitri akaona hapa sasa anaweza kuwa na confidence ya kumwamini huyu jamaa kwa 100%. Maisha yaliendelea huku jamaa kila siku akimwahidi Maitri kwamba yupo kwenye plani za ndoa, lakini cha ajabu zaidi ni kwamba kila siku jamaa alizidi kukopa pesa ama kuomba pesa kwa Maitri kwamba amwazime, kwa sababu yeye bado anafanya mipango ya ndoa na mwisho wa siku baada ya ndoa kila kitu kitakuwa vizuri. Moja ya kitu ambacho kilimshangaza zaidi Maitri ni kwamba siku moja alipoamua kwenda kumtambulisha huyu jamaa kwa shangazi yake, jamaa walivyofika kwa shangazi yake tu na Maitri aliweza kumwambia Maitri kwamba amesahau pochi, hivyo anaomba aweze kupatiwa pesa kidogo kama nauli ya kurudi kwa ajili ya kufata waleti yake. Ndipo ambapo shangazi yake na Maitri aliweza kuchukua jukumu sasa la kuweza kuuza baadhi ya mazao ili kuweza kumpa nauli huyu jamaa aweze kurudi kwa ajili ya kufuata waleti yake. Lakini kumbuka kwamba huyu shangazi wa Maitri alikuwa ni shangazi wa kufikia tu, lakini sio shangazi kiukoo. Lakini cha ajabu alikuwa ni mtu wa kumpenda sana Maitri na akajiona kama vile amepata ndugu. Maisha yaliendelea, lakini baadaye mambo yalikuja kubadilika, kwani zilipofika siku na zile tarehe za kufunga ndoa, Maitri aliambiwa na bwanake kwamba aweze kukopakopa pesa kwa watu tofauti tofauti na aalike ndugu mtaani pamoja na marafiki zake na watu wengine juu ya hiyo siku ambayo walikuwa wanaisubiri kwa hamu sana, kwani ilikuwa imekaribia. Maitri alifanya kama alivyoagizwa, akiamini kabisa kwamba baada ya ndoa madeni yataweza kulipwa, lakini hatimaye ile siku ya kufunga ndoa ikawa imefika. Harusi ilikuwa imepangwa tayari na ukumbi ukiwa umekodiwa, huku pesa zote ambazo zilikuwa zimetumika zilikuwa ni zile pesa ambazo zilikuwa ni za kukopwa tu, huku Maitri ndiye aliyekuwa mkopaji mkuu, mume wake akiwa hajahusika hata kidogo. Hatimaye tarehe ya kufunga ndoa ikawa imefika. Maitri akatangulia kanisani huku mume wake akiwa amempromise kwamba ana jukumu kidogo tu, lakini saa chache baadaye atakuwa amerudi kwa ajili ya kwenda kuhudhuria katika hiyo ndoa. Kwa sababu Maitri alikuwa anaamini kwamba mume wake ana kazi, hivyo alimruhusu tu kiroho safi, akiamini hawezi kumwangusha.
Saa zilikwenda, Maitri akiwa kanisani wakiwa wanasubiri mume wake aweze kufika, lakini mpaka kufikia mida ya saa 11 jioni mume wake hakuweza kuonekana. Kila mmoja aliweza kukata tamaa na kuanza kuondoka, lakini kwa upande wa Maitri aliweza hata kumpigia simu mara kadhaa, jamaa alikuwa anapatikana na kusema kwamba walikuwa wamepata hitilafu ya gari, na mara nyingine jamaa alikuwa hapatikani. Maitri aliona sio kesi, ngoja aweze kuongea na mchungaji kwa sababu ndiye mtu wake wa karibu sana, ili mwisho wa siku aweze kuchukua gari la kanisa kwa ajili ya kwenda kumchukua mume wake. Lakini wakati anamwambia mume wake kwamba litaenda gari la kanisa, mume wake alileta kisingizio cha kwamba walikuwa wanamsubiri mtu, kwa hiyo hakukuwa na haja ya mchungaji kutuma gari lake. Muda mfupi baadaye simu ilipigwa, lakini mume wake na Maitri alikuwa hapatikani. Moyo wa Maitri uliweza kunyong'onyea sana na maisha yake yaligeuka kutoka furaha mpaka maumivu kwenye siku ambayo aliamini ingekuwa siku ya furaha. Kila mtu aliondoka kanisani huku mfariji pekee wa Maitri akiwa ni pasta ambaye ndiye aliyekuwa na mpango wa kuifungisha ndoa hiyo. Siku hiyo ilikuwa ni siku mbaya zaidi kwa Maitri, kwani sio tu aliwaza kwamba kusalitiwa na mume wake siku ya ndoa, lakini aliwaza pia mambo yote ambayo ameweza kuyafanya, pesa zote ambazo aliweza kumkopesha mume wake, lakini pia madeni ambayo anadaiwa mtaani angekuja kulipa nani? Mambo yalikuwa ni mazito zaidi kwa Maitri. Na basi siku zikaenda, miezi ikaenda, miaka ikaenda, na mpaka sasa hivi ni miaka kadhaa Maitri hajawahi kusikia wala hakuna mtu yoyote ambaye aliwahi kuzipata taarifa za uwepo wa mume wa Maitri sehemu yoyote. Mpaka sasa hivi Maitri ana maisha magumu sana na anaomba msaada tu, kwani hana kazi yoyote, huku wengine madeni ya watu wakiwa hajawalipa kabisa na wachache aliweza kulipa. Mpaka sasa hivi ni mtu wa kukaa popote ambapo atapata nafasi, kwani katika sehemu aliyokuwa anakaa alishindwa kulipa kodi, na kumbuka aliachiwa mtoto, kwani huyo mwanaume kipindi anakimbia ilikuwa ni kipindi ambacho tayari alikuwa amempa ujauzito Maitri, hivyo mtoto anakuja kuzaliwa bila baba, na mwisho wa siku malezi yote juu ya watoto wake watatu yalikuwa ni juu yake Maitri. Stori hii inatufundisha kwamba tuwe makini sana. Ni stori halisia kabisa ya huyu mwanadada kutoka nchini Kenya ambaye mpaka sasa hivi anaishi maisha ya kuombaomba tu msaada, kwani mambo yamekuwa magumu zaidi baada ya mume wake kuweza kumfanyia kitendo ambacho mpaka leo hajawahi kusahau, na kila mtu akiomba asimuliwe stori hii, Maitri huwa anaishia kulia, kwani hataki kabisa kukumbuka yale yote ambayo yaliweza kumfanya mpaka leo anajutia kuona kila mwanaume atakayemwona machoni pake anamwona ni kama vile mwanaume mbaya zaidi kuwahi kutokea katika maisha yake. Naamini unaweza kuwa umejifunza chochote kupitia hii story, na kumbuka hii ni The Deep Side. Nitakuwa nakuletea story nyingi sana kuhusiana na maisha halisi ambayo wanapitia wenzetu huko mtaani, na wewe utakuwa unatuachia maoni yako hapa kwamba umejifunza kipi, lakini pia usisahau kushare kwa watu wengine ili na wao waweze kujifunza chochote kitu, bila kusahau tumia sekunde moja kubonyeza neno subscribe hapo chini ya hii video, lakini pia like video na mwisho kabisa share video iweze kuwafikia watu wengi zaidi na wao waweze kutoa comment yao kuhusiana na kipi ambacho wamejifunza kupitia hii video. Mimi naitwa Gabi Official. Hii ni The Deep Side ya Bongo Vibe. Tukutane next video. Bongo Vibe pia tunapatikana YouTube kwa jina hilo hilo la Bongo Vibe. Nenda sasa hivi ukasubscribe ili usiweze kupitwa na video zote kuhusiana na mastaa unaowapenda.